Wasikilizaji wetu mahali popote mlipo, nina furaha sana siku hii ya leo tunapoangazia masuala maalum, hasa ni upande wa afya zetu. Kwa majina mimi naitwa Sister Dr. Juliet Wangui Macharia. Nafanya kazi katika hospitali yetu hii ya Moi County Referral Hospital, na mimi ni gynecologist na nina deal na mambo sana ya kina mama. Na leo tunataka tuangalie ni masuala gani ambayo ya kiafya ambayo yanaathiri sana akina mama. Na kama kwenye department yetu ya maternity tumeweza kushuhudia swala ambalo limekuwa sasa likijirudia rudia, na unakuta kwamba limekuwa na ni kama janga katika kaunti yetu na naona pia katika nchi kwa ujumla, lakini hasa katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta tumeweza kushuhudia masuala maalum hasa haya ambayo yanayakumba kina mama wajawazito. Na mojawapo ambalo swala ambalo naona limekuwa sugu ni hii ambayo tunaita preeclampsia, ama kwa wakati tunaweza kusema hypertensive disorders, ambazo imekuwa ni sugu kwa kina mama, kwamba unakuta mama mjamzito anapopata swala kama hili, basi wengi wao kwa sababu wanakuja ama wanapopata na jambo kama hili hawajui wafanyeje, na wanapokuja kwetu basi inakuwa wengi wamechelewa, labda mama anakuwa ni mgonjwa sana, wengine wanapoteza watoto wao, na hata imekuwa ni swala ambalo linaongoza katika the morbidity, yani akina mama kuwa wagonjwa hasa kipindi hicho cha ujauzito. Na ni nini hasa? Kwa sababu wengi wanajiuliza hili swala ama hii pressure wakati wa ujauzito inaletwa na nini? Kwamba tuelewe kwamba pressure wakati wa ujauzito ni aina nne. Kuna wale akina mama ambao wanakuwa wana pressure kabla ya kubeba ule ujauzito. Na hawa akina mama mara nyingi utawakuta kwamba wakati wamebeba ule ujauzito na wako katika zile wiki za kwanza, tunasema first trimester, ama wameenda kabla ya kufika yule mwezi wa 5, hizi pressure zinaweza kuwa, unakuta kwamba mama pressure zake zinakuwa juu sana. Mama ana pressure ya wiki 5 tu, that's 1 month and 1 week. Unakuta kwamba tayari pressure zimeanza kupanda, yule mama anaanza kusumbuka. Hiyo ni aina moja. Lakini pia kuna pressure ambao hutokea wakati mama amemaliza wiki 5, miezi mitano sorry, ambao tunasema kwa lugha ya kitaalamu yani it's 20 weeks gestation. Hii ndio hasa hasa swala sugu sana ambalo limeweza kuathiri akina mama wengi, na hii tunaita pre-eclampsia. Ama huyu mama asipotibiwa hii preeclampsia, basi anapata what we call eclampsia. Wengi tumeweza kushuhudia kina mama ambao wanakuwa wameshikwa na ule ugonjwa wa degedege, yani mtu anakuwa na zile convulsions, ya? Mama ni mjamzito, basi anapata hiyo hali, alafu nakuta hajielewi tena. By the time anafikishwa hospitali, labda mtoto yuko hai ama hayuko hai. Hiyo inakuwa ni hali ambayo tunaita ni hali ya emergency ya kumuokoa mama, na pia kama mtoto yuko hai pia inabidi tumuokoe. Lakini haya yote nini hasa chanzo chake? Na research nyingi zimefanyika na bado, japokuwa wanasema kwamba baada ya hizo research kufanyika, swala nyeti ama kiini cha hili swala la pressure za wakati wa ujauzito na hasa hasa hii preeclampsia ambao majority ya kina mama wanaipata wakiwa kutoka wiki ya 20 kuendelea, that is 5 months and above. Chanzo kikubwa huwa tunaongea kuhusu ile kondo ambayo tunaita placenta. Na mara nyingi akina mama wengi wakiwa in that severity form. Tukisema severity form ni kwamba hawa akina mama ni akina mama ambao wanakuja na pressure za juu sana. Kawaida akina mama wajawazito pressure zao zinashuka because of what we call some physiological na physiological ambazo zinatokea ambazo zinasababisha ile pressure inashuka. Sasa tunapopata mama mjamzito na pressure zake zimekuwa juu, mama kwa mfano ana pressure ya 160 chini ya 110 na Na kuendelea, basi tunaona hii pressure ni mbaya. Ama huyu mama mara nyingi wanapofika huwa tunawacheki ile tunasema urinalysis, tunacheki mkojo wa mama, lakini kuna kitu cha msingi sana ambacho tunakiangalia pale ambacho tunakiita protein. Na ile protein huwa tunapoiona kwenye mkojo huwa inakuwa inawekewa labda +1, +2, 3. Sasa kina mama ambao wanakutana na +2 na kuendelea, huwa tayari hapo tumeshaanza kuona dalili ya ile ugonjwa kwamba umeshaanza kuwa sio mzuri sana. Na mara nyingine kina mama wengi, na hasa tuna hili tatizo akina mama ambao ni wajawazito, kwa sababu huwa wengine hawafiki kliniki inavyostahili kufika. Mama yote anapokuwa mjamzito, mimba yoyote ile tunasema ni mimba ambayo inaweza kuletea mama shida yoyote ile. Kwa hivyo tunahitaji mama aweze kuwa followed up, mama aweze kufika kwenye kliniki na kuangaliwa. Mama si kufika tu kuangaliwa mapigo ya mtoto ama kupewa zile dawa za kuongezea damu na zinginezo, lakini vile vile anafika kwenye ile kliniki ili apewe mafunzo, afundishwe ni nini hiki ambacho kinaendelea katika mwili wake, hii mimba yake je ikoje, mambo kama hayo yanaangaliwa. Lakini ni sikitiko sana kwa sababu akina mama wengi wanaenda clinic wakiwa wameshachelewa, wengine wanaenda clinic wakiwa wameshapitisha hiyo hata miezi 5. Hata mwingine anaenda kliniki mara moja tu, anaenda tu ile wiki ya 36, miezi 9 yote hajai kunywa dawa, hajaiona nasi yoyote, hajawahi pimwa, hajawahi julishwa chochote kuhusu ujauzito wake. Anaona ni kawaida. Na hii inasikitisha sana, na hii ndio sababu kubwa sana ya haya matokeo ambayo tunaita obstetric complications, mojawapo ikiwa ni hii preeclampsia ambayo inasababisha vifo vya kina mama, inasababisha mambo mengi, mama anajifungua na kuvuja damu, kitu ambacho tunaita postpartum hemorrhage. Vile vile inaweza hata kusababisha ile kondo kuachia, mama anapata what you call placenta abruptio na mengineyo, hata kupoteza mtoto na hata kumpoteza hata yeye mama. Lakini haya yote yangetazamwa kwa jicho vizuri, yani yakatiliwa manani toka mimba ilipotunga, na mama akawa akiwa very serious ana fall, hatungeweza kuishia hapa na tungepunguza hata vifo vingi sana ambavyo akina mama vinawapata kwa sababu ya swala hili. Sasa tunaposema mama amekuwa na severity ya ugonjwa huu, tumeongea kuhusu hiyo pressure, tumeongea kuhusu hiyo nani protein kwenye mkojo, lakini akina mama pia wanakuja wakiwa wamevimba. Mama kuvimba miguu akiwa mjamzito huwa tunaitazama kwamba it's not a bad deal, lakini hawa ambao wamepatwa na shida hizi za preeclampsia or any hypertensive disorders, hawa kina mama huwa wanakuja wamevimba. Unakuta uso wake umevimba, mikono labda ana pete kama hizi, kwamba hawezi tena, zile pete haziwezi kukaa, kila anapokaa anapozivaa zinambana. Na mara nyingi unakuta unapomchunguza yule mama, kufura si kwa nje peke yake, when it is very severe, tunaposema hiyo huo hali ya pressure imekuwa very severe, kile ambacho tunakiona kwa nje, kumbuka ndicho mara nyingi pia kiko ndani. Kwa hivyo akina mama tunapata kitu kinaitwa edema. Edema ni kwamba kuna maji ambayo yameingia, kwa sababu anapokuja hata ukigusa ile miguu huwa inabonyea. Sasa yule mama tungetoa hii nani, tuangalie pia ubongo wake unakuwa pia nao umevimba, mapafu yake yamevimba. Unaona, ini lake huwa limevimba. Na ni nini hasa kinasababisha? Ni kwa sababu ya complications ama severity ya ule ugonjwa. Kwa hivyo when we talk of preeclampsia, ambayo yani preeclampsia ambayo imeachwa sasa, mama amekuja katika hali ya severity. Yule mgonjwa tunapomtazama yule mama tunaona hali ambayo tusipo act kama sisi madaktari tukamsaidia yule mama, yule mama tunaweza mpoteza, mtoto tunaweza mpoteza. Kwa hivyo linakuwa ni swala gumu, na wale ambao kwa mfano wamepitia changamoto kama hii na wakafika hospitali, huwa wanaona vile wahudumu wa afya wanavyofanya juu chini kuhakikisha either ameshajifungua salama ama yale ambayo yanahitaji kufanywa kabla ya kingine kufuata yamefanyika.
Hivyo hiyo ni mojawapo. Kwa hivyo unapomwona yule mama vile, ujue it is not only what we can see, kile ambacho tunakiona kwa nje, hata kwa ndani, viungo vya ndani vimekuwa na shida. Kwa hivyo wale akina mama wengi wao katika hali hiyo huwa unakuta wanapunguza hata kukojoa. Anakojoa mkojo wake ni mdogo mdogo, hata wengine wanafika hospitalini hawakojoi kabisa. Na tayari mama kama huyu hata tunapomwekea ule mpira wa mkojo tuweze kuona kama anakojoa, kumbe ule ugonjwa umeshaharibu figo. Zile figo mara nyingi unakuta kwamba zingine zimevimba na zingine zina kawaida figo ni kama chujio fulani hivi, ni chujio kwa sababu inachuja, inaondoa uchafu kwenye mwili, na ndio maana yake tunakojoa ile. Hasa kwa sababu zimevimba, kuna vitu ambavyo tunaviitaga podocyte kwenye hizo figo. Kwa sababu zimevimba, ile tunaita nini, ile kuchujwa kwa uchafu hakufanyiki vile ambavyo inapaswa kufanyika. Sasa because of that unakuta kwamba wengine kwa sababu ya hizo complication, kile kichujio ambacho kiko kwenye figo huwa kinakuwa na mashimo mengine makubwa makubwa, inapitisha vitu ambavyo havipaswi kupitishwa. Na ndio manake tunapoona protini ni nyingi sana kwenye mkojo, tunaanza kusema this shows the severity of this problem. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo. Lakini vile vile huyu mama anashindwa pia kukojoa kwa sababu zile figo zimevimba. Kwa hivyo zikiwa zimevimba, kazi yake pia imeanza kufail. Tunasema figo zimeanza kuwa na shida. Na ndio maana yake ukija unaambiwa hebu tuangalie figo, tutoe damu, tuangalie figo inafanyaje kazi. Tunaangalia vitu maalum kwa hiyo nani. Tunaanza kukwambia hii figo zimeanza kuwa zimeanza kushikwa na shida. Tunaangalia pia kwenye maini. Ini nalo linakuwa ni shida. Hao kina mama wengi watakwambia mimi nina shida ya chembe cha moyo hapa, anaanza kusikia anachomwa hapa mpaka mgongoni. Kumbe mara nyingi watu wanafikiri ile kwa sababu tumezoea kwamba ile inaweza kuwa ni ile acid. Lakini mama ambaye ana pressure kama hizi, wengi wana present na hiyo hali. Na kwa sababu wana present na ile hali, si acid ile. Ile ni ini ambalo limepanuka. Ya, tunasema ile ngozi ya juu ya ini inakuwa imevimba. Kwa hivyo ile pain inakuwa radiated hapa kwenye chembe cha moyo. Kwa hivyo anapokuja anasema mimi na chembe cha moyo, naumwa na kichwa sana, sioni vizuri, mara pressure zimeenda 160 chini ya 110 na kuendelea, mama hapitishi mkojo vizuri, tumefanya hizo. Mara moja yule mama madaktari watamwambia hii hali yako inabidi tukuzalishe. Na mara nyingi hata umri wa mtoto hatujali. Sasa tunapojali zaidi ni mama mwenyewe. Sasa tunamzalisha yule mama. Baada ya kuzalishwa, wengine wao akina mama wanaishia kupata ile hali ya tunaita postpartum hemorrhage, ana bleed. Kwa hivyo tunapokuwa tunamzalisha, basi tunakuwa tumeshajiandaa namna ambavyo tuta prevent, kwa sababu huyu mama ambaye ana high blood pressure ana risk ya kutoka damu nyingi, either afanyie operation bado atableed, azae kawaida bado atableed. Kwa hivyo tunajiandaa kabisa kuweza kumsaidia. Kwa hivyo hili ni swala ambalo tumelishuhudia na wakina mama hata wa miaka 18, miaka 19, 20 wanakuja kujifungua. Tunaona hili swala linazidi kuwa mbaya. Na kitu kibaya zaidi na huu ugonjwa ni kwamba ukiwa umepata tatizo hili la pre-eclampsia, mimba zingine zote ambazo utakuwa unajifungua, hii hali itajirudia. Na wanasema kwamba watafiti wameonyesha kwamba ukipatwa nayo mimba ya kwanza, mimba ya pili, the risk factor increase, the risk ama ile percentage ya kuipata inaongezeka. Kwa hivyo kadiri unavyoendelea, labda mimba ya kwanza umepoteza, ya pili umepoteza, bado unatafuta mimba, zile risk zote zimeongezeka. Kwa hivyo nini hasa ujumbe kwa umma kuhusu hili donda sugu ambalo limetuvamia ni kwamba hii hali inaweza kusaidika. Kwa nini ninasema hivyo? Kuna akina mama tumeweza kuwasaidia sana katika hospitali yetu ya Moi County Referral Hospital. Huyu mama anahitaji kuwa na safari, ni safari pamoja na daktari.
Na anapokuwa anasafiri na daktari, daktari ama mhudumu anayemhudumia anapaswa kuelewa ni nini ninapaswa kukiangalia. Tuna mama ambaye alipata shida kama hii, na mimba ya pili huyu mama aliamkia akiwa ICU. Lakini tulifanya nini? Alivyokuja kwetu tulianza kuanza matibabu mapema, tukampa dawa. Yule mama alikuwa kama tunaweza kusema ni kupe. Kupe ni mtu ambaye anakuganda, kupe wa hospitali. Anakuja kucheki pressure, akisikia hali si nzuri ameshafika pale. Na huyu mama tuliweza kusafiri naye mpaka akafika miezi 9 na wiki 3. Hiyo tunaweza kusema 39 weeks. Na tukamzalisha na mtoto wake akawa vizuri sana. Na hata hakupata tatizo hata wakati wa kujifungua, kwa sababu tumeandamana naye, amekunywa dawa vile ambazo zinapaswa anapaswa kunywa kuprevent hizi complication toka mimba ilivyotungwa. Yeye alikuja akiwa mimba imeshatunga. Lakini sisi kama madaktari tunawaambia kwamba usingoje, ukijua una tatizo kama hilo, nenda kwa daktari umweleze, mimi nilipata tatizo hii na hii kabla hujabeba ujauzito. Na huyo daktari kuna namna anapaswa kukusaidia angalau mwezi mmoja, miezi miwili, ndio akuruhusu sasa nenda ukabebe ujauzito. Tayari tunaanza kuanza kuprevent, kupunguza zile complication ambazo unaweza kuzipata, kwa sababu wewe umeshaathirika na huu ugonjwa wa preeclampsia. Kwa hivyo mimba zingine zote hawezi hepa hii. Kinachohitajika ni kuangalia, kuwa na jicho pevu wakati wa hii tatizo. Na tumeweza kuona kwamba kweli hata pamoja kwamba hata kama kapresha katakuja kupanda, lakini kanakuja kupanda dakika za mwisho mwisho, ambapo hata tunapokuzalisha tunatoa mama akiwa salama na mtoto akiwa salama. Kwa hivyo ni tatizo ambalo ndio ni ngumu, lakini we can prevent it. Na hiyo ndio napenda niambie akina mama wote ambao wamepata tatizo hili, na hata kama hujawahi pata tatizo hili na umeshaenda kwa daktari ukaambiwa, akaka presha kako bwana si kazuri sana, hebu punguza haya mafuta ya mwili. Mimba nyingine uhakikishe kwamba haya mafuta umepunguza. Fuata ushauri wa daktari. Wengi wetu tumeweza kupata hizi shida kwa sababu ya kuwa sisemi ni wote, lakini namba kubwa, the word obesity, kuwa na mafuta mengi kwa mwili inakuweka kwenye risk, na sio ya pressure hii ya ujauzito kwa wale ambao akina mama bado ambao wako kwenye reproductive health, lakini hata in future unaweza kupata magonjwa kama vile ya kisukari. Unaweza kupata pia sukari wakati wa ujauzito kwa sababu ya haya yote ambayo uko nayo. Kwa hivyo let us be the primary changers. Yani sisi tuweze kuprevent ugonjwa kabla haujafikia. Na nafikiri hilo ni swala ambalo kama umma tunapaswa kulitia maanani. Tusingoje wakati the complications zimekuingia ndio nakimbizwa kwa hospitali. Tunaweza hata mara nyingine kushindwa kukusaidia kwa sababu ya ile severity. Sasa cases ambazo saa hii tumeweza kuziona ni nyingi mno. Hakuna wakati nitakosa mgonjwa katika ward ya maternity akiwa hana hili tatizo. Lazima, yani it is a daily, daily thing ambayo tumeweza, na ndio manake tunasema hawa wamekuja hospitali, wengi wako huko, wengi wako manyumbani, na wale ambao ni wahudumu wa afya. Unapoona mama ana tatizo la pressure, please, na hauna ule the knowledge ya kumanage hiyo, don't own, usimchukue yule mgonjwa. Kwa sababu mara nyingine we own patients. Wewe huyu mgonjwa ni wangu, you want to own this patient. Katika maisha, hata katika mambo ya masuala ya afya, mgonjwa si wa daktari fulani, mgonjwa ni wetu. It is a team, ne? So you don't own patient. Huyu mgonjwa anapaswa kuwa anaonekana na natibiwa. Wakati severity kama hii, na uko naye huko, labda uko naye huko Kamtonga, wengine uko naye huko Buguta, umeona mama na tatizo kama hili au alikuwa na historia kama hii, make a change. Wewe mwenyewe msaidie yule mama.
Msaidie ili aweze kusaidika. Wewe unaweza kutupigia simu ukatuuliza ushauri, kwa sababu mara nyingine unakuta mama kutoka sehemu za mbali, labda juzi tulikuwa na case all the way from Makina huko ndani kunaitwa Kilibasi. We had a mother all the way from Kilibasi ambaye amekuja na so many bad obstetric complications ambazo zilitugharimu sana. Sasa huyu mama amekuwa akionekana na wahudumu wa afya. So unapopata shida kama hii, hebu call people, call for help ili uweze huitishi msaada uonekane kwamba unaitisha kwa ajili unataka kusaidia huyu mama. So tulete hiyo change kwenye community, na sisi ambao tu ni akina mama ambao tuna shida kama hizi, mimi ni washauri, kubeba ujauzito sio shida. Shida ni kulea hiyo mimba, na baada ya hiyo safari wewe na mtoto wako muwe salama. Sasa kama una tatizo kama hilo, fika hospitalini, tutafute, tukusaidie. Katika kaunti yetu hii ya Taita Taveta tuna madaktari wa gynecologist all the way from Taveta mpaka Voi. Fika utuone, tutakushauri, tutakusaidia. Kwa hivyo naomba tuchukue hilo jukumu kwa undani kabisa. Kwa hivyo preeclampsia ama hypertensive disorders as we call it, it can be prevented. Na hiyo ndio ninasisitiza, it can be prevented. Lakini sio upande wa daktari peke yake, ni upande wa wewe mama kuchukua jukumu la kuja hospitalini kuangaliwa pressure mara kwa mara, kupimwa, kuangalia, kwa sababu unapokuwa na pressure yule mtoto hakui vizuri. Hata katika unaweza kuwa uko wiki ya 30. Wiki ya 30 mara nyingi mtoto anakuwa na kilo 1.5. Sasa wakwako tunapompima tunamkuta na kilo 1.2 ama labda na kilo 1. Sasa unapokuwa na pressure ya juu, mtoto yule hapati zile nutrients vizuri, tunasema kunakuwa na shida ya kwenye kondo, we have placenta insufficiency. Placenta insufficiency. Kwa hivyo mtoto hakui vizuri pressure ya mama inapokuwa juu. Na pressure ya mama inapokuwa juu, kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba inafanya ile kondo placenta inakuwa haipati damu inavyostahili. Kwa hivyo ile placenta inakuwa na insufficiency. Na kwa sababu inakuwa na insufficiency, inapata kitu kinaitwa ischemia, inakosa damu. Kwa hivyo inaanza kukosa damu. Kwa hivyo na ikianza kukosa damu inaanza kuachia. Kwa hivyo pia mama na pressure ya juu anaweza kupata what you call placenta abruptio, kama nilivyokuwa nimetangulia kusema. Kwa hivyo to prevent these complications, tuwe makini sana. Wahudumu wa afya waweze kuchukua jukumu la kuona hili ni tatizo. Wanapoona hili ni tatizo, basi hawa wagonjwa waelekezwe kwa njia inastahili. Na wewe mama unapoambiwa njoo uangaliwe zaidi, usisite, ili tuweze kupunguza perinatal deaths, vifo vya watoto, tupunguze the morbidity, akina mama kuwa wagonjwa wakati wa ujauzito, tupunguze pia na expense, kwa sababu pia zile dawa mnazokunywa zinakuwa very expensive. Tunapunguza hizo, na mwisho wa siku tuweze kupata mama akiwa katika hali nzuri, mtoto yuko vizuri, na sisi sote tunafurahia. Kwa hivyo narudia tena, hypertensive disorders in pregnancy are preventable. We can prevent this, lakini si ya mtu mmoja, ni ya sisi sote. We work as a community.